Amen. Shalom mtu wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yako wakati wote uliyepata nafasi ya kuendelea kuwepo katika madhabahu yake takatifu. Namshukuru Mungu kwa sababu ya uzima wako. Namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako. Namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uzao wako. Namshukuru Mungu kwa ajili ya chochote unachokifanya kwenye maisha yako. Na ni maombi yangu wakati wote Mungu akukumbuke, Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe ili uweze kuvuka mahali, basi Mungu ajitokeze mbele yako na akusaidie. Mungu akusaidie kwenye milango ambayo ilishindikana kufunguka. Mungu akusaidie kufanya vitu ambavyo wakati mwingine ulishindwa kuvifanya, na popote unapokuwa ukauone wokovu wa Bwana, ukauone mkono wa Bwana ukikupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ametusaidia na anatukumbusha jambo pia kwa siku ya leo na majira haya kupitia madhabahu yake takatifu ya Siri za Biblia, na haya ni maarifa ya Kimungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Nataka nikusaidie kitu kimoja, namna ambavyo Mungu ametuumba sisi. Ukipata neema ya kusoma kitabu cha Mwanzo kabisa kule, utaona utaratibu ambao Mungu aliutumia kutuumba na hatma ya kutuumba sisi ilikuwa ni nini, ama lengo kuu la kutuumba sisi ilikuwa ni nini. Watu wamekuwa kibezi upande mmoja. Ni sahihi kabisa. Nataka nikuongezee maarifa kidogo. Hapa ni madhabahu ya Siri za Biblia. Nataka nikuongezee maarifa kidogo uweze kuelewa kitu. Tumeumbwa ili tumwabudu Mungu. Yaani sisi Mungu ametudesign, ametutengeneza hivi just to worship him. Maisha yetu yawe ni maabudu mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. The rest hakuna kitu hapo. Yaani haujaumbwa uwe busy na mambo yako, haujaumbwa umsahau Mungu, haujaumbwa ufanye mambo mengine. Zaidi sana moyo wako unatakiwa uzingatie kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu, okay, kuabudu ni nini? Kuabudu ni kunyenyekea, kuabudu ni kushuka chini yake, kuabudu ni kuonyesha utii mbele zake. Kuabudu, that worship, worshiping ni kumuogopa na kumuishia Mungu. Kuabudu ni kukubali kusarenda, yani kukubali na kutii maelekezo ambayo anakuwa anatupa. Hiyo ndo maana halisi kwa uchache sana, maana halisi ya kuabudu. Sasa kwa sababu tuliumbwa ili tumwabudu Mungu, nataka nikuongezee upana kitu hapa ukielewe taratibu kabisa tuweze kuelewana. Vitu vya kiroho hautakiwi kuvifanya kwa kustruggle au kwa kujilazimisha au kwa kulazimishwa. Mambo ya kiroho. Okay. Tunapozungumzia swala la kufunga, halitakiwi kuwa ni pambano zito sana kwako. Tunapozungumzia swala la kutoa sadaka madhabahuni, halitakiwi kuwa ni pambano zito au elimu nzito sana kwako. Elimu ngumu sana. Tunapozungumzia swala la kusoma neno la Mungu, halitakiwi kuwa jambo linalokushinda. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia swala la maombi, haitakiwi kuwa kitu cha kujilazimisha ili uingie kwenye maombi. Hivi ni vitu ama ni baadhi ya vitu ambavyo Mungu ametuumba na kutudesign ili tuishi kwa utaratibu huu. Okay. Ametuumba sisi kwa mfano wake. Maana yake halisi ni kwamba ametegemea au anategemea sisi tuishi kutokana na maelekezo ambayo anatupatia. Na maelekezo yanatoka kwenye Biblia. Biblia inasema kwa swala la kufunga, Biblia inazungumza kwa swala la kuomba, Biblia inazungumza vizuri sana kwa swala la kutoa sadaka. Maelekezo mengi yapo, nitakufunulia mistari. Biblia inazungumza kwa swala la kumtafuta kwa bidii ili aonekane kwenye maisha yetu. Na kumtafuta kwa bidii ni kuishi zile kanuni ambazo anataka tuishi, ni kuishi kwenye yale maelekezo, ni kuishi kwenye ule utaratibu ambao ameweka mwenyewe sisi tuufuate. Tunapotoka nje ya ule utaratibu, manake tumetoka kwenye uwepo wa Mungu. Na tukitoka kwenye uwepo wa Mungu, obvious kabisa, ni lazima tutaanza kutenda matendo ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Tutaanza kutenda uovu, tutaanza kutenda dhambi, tutaanza kufikiri vibaya, hatutaanza kuishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukibaki ndani yake, tutajikuta hatustruggle kufanya hivi vitu. Watu wengi sasa hivi wanapitia hii shida. Watu wanahangaika sana. Tunapozungumzia swala la kufunga, watu wanakuwa na visingizio vingi sana. Mimi siwezi, nahisi sijui njaa itanizidi, nitashindwa kufanya hiki, hali itakuwa ngumu. Tunapozungumzia swala la kutoa sadaka, watu wana mioyo migumu sana. Na hizi kanuni zote shetani amefanikiwa kwa watu wengi sana kuwakamata kwamba ukifunga wewe umewahi kufunga wewe, njaa itakuuma, utafanyaje kazi? Unatoka unafanya kazi nyingi sana, itakuwaje wewe kutoa sadaka? Ukitoa hii sasa nini kitabaki? Yaani na tunafungwa hapo kwa sababu tunashindwa kuelewa kabla ya vitu vyote alianza Mungu. Manake hata kabla ya hiyo sadaka ambayo unazuia mkono wako kuitoa, jaribu kukumbuka haukutumia akili zako kuipata. Haukutumia akili zako kupata hiyo kazi uliyoipata, haukutumia akili zako kuanzisha hiyo biashara. Kuna namna mkono wa Bwana ulikusaidia mahali, akatengeneza connection, ukajikuta unaanza kupata at least iko kiwango cha fedha. At least haikuwa kwa akili zako. Kuna watu wamesafiri wameenda mbali sana kutafuta kazi na ajira. Hapa katikati kulikuwa kuna uwezekano mkubwa sana wa kupoteza maisha. Wengi wanasafiri hawarudi, wengi wanasafiri hawafiki wanapoenda.
Lakini tumeshindwa kuelewa, adui ametukamata hapo. Mungu ametudesign tuishi matendo mema. Mungu ametudesign tuishi kwa kufuata kanuni zake. Hatutakiwi kustruggle. Kuna mtu nazungumza naye ananielewa. Neno la Mungu linasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala msikate tamaa. Sasa turudi kwenye kutamka lile neno imewapasa. Ukishaambiwa imekupasa, manake huu ni wajibu wako. Huu ni wajibu wako na sio swala la kwanza kukaa kudiskasi. Biblia inasema imewapasa, yani ni lazima, must, ni lazima uombe. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Tunaomba mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza vipi kwenye kitabu cha Malaki kuhusiana na swala la zaka? Anaposema toeni zaka kamili, hajasema naomba mtoe zaka, anasema toeni zaka. Yaani Mungu anazungumza hivi vitu kwa sababu anajua sisi tunajua kwamba tumeumbwa kwa ajili ya kufuata kanuni zake, lakini kwa bahati mbaya kumekuwa kuna uharibifu hapa katikati. Mambo tunayoyatenda, maisha tunayoyaishi yanazidi kuharibu kwa kiwango kikubwa sana mahusiano yetu pamoja na Mungu. Very bad, very bad. Tunatoka mbali sana, tunatoka nje ya uwepo wa Mungu. Ili usitende dhambi, ni lazima neno la Mungu likae ndani yako. Kitabu cha Zaburi kinatuambia hivyo, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisikutende, nisije nikakutenda dhambi Mungu wangu. Manake ni lazima uishi na neno la Mungu ndani yako. Ni lazima uwe na utaratibu wa kutoa sadaka. Ni lazima uwe na utaratibu wa kufunga na kuomba. Ni lazima uwe na utaratibu wa kusoma neno la Mungu. Ni lazima uwe na utaratibu wa kuhudhuria ibada kanisani ama kwenye jumuiya ama kwenye fellowship mbalimbali ambazo zinakusaidia wewe kukua zaidi katika kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili lifanyike msaada kwenye maisha yako. Ni maombi yangu. Neno hili halijatoka bure. Mungu hajaruhusu tulisikie hili neno bure. Linatakiwa limsaidie mtu. Usipofanya unachotakiwa kukifanya, Mungu atakushangaa. Yaani leo hii kuna mtu anasema hawezi kufunga. Mungu anakushangaa, how come? Inawezekanaje mwanangu anasema hawezi kufunga na mimi nimemuumba na najua nimemuumba vipi ili awe na uwezo wa kutenda matendo ambayo mimi nataka ayatende. How come mtu anasema hawezi kutoa sadaka? Anasikia uzito au anatoa kwa kujilazimisha, anatoa kile anachojisikia kukitoa. Na wakati Mungu mwenyewe hivi vitu vyote yeye ndo alikuwa mwanzo, alimtoa mwanae wa pekee. Leo hii unashindwa kutoa zaka, unashindwa kutoa sadaka mbalimbali. Mungu anakushangaa. Yaani usipofanya unachotakiwa kukifanya mbele za Mungu, Mungu anakushangaa. Unapoamua kulala bila kuomba, unapoamua kuamka tu na kuendelea na mambo yako bila kumshukuru Mungu, unapoamua kutokuwa na ratiba ya maombi katikati hapa, Mungu anasema how come, huyu mtu ni vipi? Mbona hatukumuumba hivi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotazama duniani, okay, sawa, nikusaidie kitu. Asante Roho Mtakatifu. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wanahangaika, wanasema sijui duniani huwezi kuwa perfect, huwezi. Ni sawa, tuna miili ya binadamu, hauwezi kuwa sawa wakati wote, na ndio maana tunaomba toba. Lakini okay, turudi kwenye lile andiko la kwenye Zaburi 16 mstari wa 3. Nataka nikusaidie kitu hapo. Wengi tumekuwa tukichanganya vitu hapa. Zaburi 16 mstari wa 3. Biblia inasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora. Hao ndo niliopendezwa nao. Oh my God. Watakatifu waliopo duniani. Una kipi cha kujisingizia? Una kipi cha kukwepa hili neno? Manake halisi ni kwamba hata kama upo duniani unapaswa kuishi maisha ya utakatifu. Unapaswa kuwa mtakatifu wakati wote. Haijalishi tupo duniani, changamoto ni nyingi, ulimwengu na uovu, na ndio maana kuna swala zima la toba na kuna swala zima la kuishi maisha matakatifu. Ukikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yako, ombeni lolote. Manake halisi ni kwamba una uwezo wa kuomba msaada wa Mungu katikati ya huu ulimwengu. Okay, Yesu mwenyewe alisema hivi, mimi nimeushinda ulimwengu. Maana yake halisi ni kwamba hata sisi aliotuacha tuna uwezo wa kuushinda ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliushinda ulimwengu, akatuambia na nyinyi mtashinda, mtashinda, mtashinda. Ipo nguvu inayotenda kazi ndani yetu ambayo inatusaidia kushinda na kuwa na ujasiri katikati ya hali zozote ambazo tunakutana nazo. Usipofanya matendo ambayo Mungu anataka uyafanye, Mungu atabaki anashangaa. Vile unasema hauwezi kufuata kanuni za kiroho, Mungu anakushangaa kwa sababu amekudesign wewe vile ambavyo unatakiwa uishi maisha matakatifu. Na ndio maana neno lake linasema hapa, akitazama duniani anategemea kukuona wewe mama, nisikilize, anategemea kukuona wewe kijana ambaye unasema ujana huu haiwezekani, anategemea kukuona wewe binti, wewe binti ambaye wakati mwingine unaamua tu kujirahisisha kwa sababu ya umri, kwa sababu ya nini. Anasema akitazama duniani anategemea kukuona ukiishi maisha matakatifu, na sio tu kuishi maisha matakatifu, tayari ukiwa mtakatifu, kwa sababu anasema watakatifu waliopo duniani. Hawa sio malaika, tuzungumzie malaika. Neno hili linazungumza kuhusu wewe pamoja na mimi. Tunapaswa kuwa watakatifu, tunapaswa kuwa watakatifu. Maana yake halisi ni kwamba utakatifu unawezekana.
Tungali bado tupo duniani. Haya ni maarifa ya kimungu. Unatamani kujua zaidi? Tuendelee kufuatiliana zaidi na Roho Mtakatifu ataendelea kutufundisha ili tuweze kukua zaidi katika kumjua yeye. Naitwa Innocent Mashauri na nikutakia wakati mwema. Shalom.
Mungu